Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Najua Mbengo TV leo tumepata nafasi ya kupiga story na kaka yetu kipenzi bwana Kontawa. Mimi napendelea sana kumuita Champion kutokana na goma letu ambalo linaenda kwa hewa. Unajua Champion imeenda viral na watu wameisikiliza kwa namna moja au nyingine. Kama hujapata nafasi ya kuisikiliza Champion, basi fanya uende ukaisikilize kwa sababu ni ngoma moja ambayo imeshikilia maisha ya kila mtu ambaye anapambana kwa namna moja au nyingine. Tawa, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Kama kawa, you good?
I'm good.
Mwanangu, naona una ndinga.
Ah, mandinga gani mbona kama hivyo?
Ah?
Mandinga ndinga. Eh.
Tawa, ina maana hujawahi kumiliki ndinga ama lipo sema upendagi sana kumove nalo?
Ah, mimi nafikiri hata kama nikimiliki sidhani kama itakuwa lazima niwaambie watu mimi namiliki ndinga kwa sababu ndinga wanamiliki kila watu kibao wanamiliki mandinga. Kwa hiyo ndinga sio mchongo mkubwa sana kiasi kwamba ni lazima nitambe eti. Yeah.
Unaambiaje wale ambao wanamiliki magari alafu wanaenda kufanya show off kwamba mimi namiliki gari fulani, anaanza kuionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba nimenunua gari fulani siku hii ya leo?
Ah, hiyo nafikiri ni kila mtu ana vile yeye anapenda. Si mbaya na wala sio dhambi. Kwa hiyo kila mtu yuko sahihi kwa upande wake au kwa usawa, kwa nafasi yake. Miwani sina.
Kwa sasa Champion imekuwa ngoma kubwa sana, imeenda viral na wasanii wamefanya, tumeona remix ambayo imefanywa pamoja nao mshikaji wetu Harmonize. Hakuna msanii mwingine ambaye alimcheki Tawa kwa ajili ya kufanya remix ya ngoma Champion?
Ah, wapo wasanii tofauti tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi. Walijaribu kunicheki, wengine wakaomba biti. Unajua wengine sijui walivyochukua biti kama si walirekodi si ilikuwaje, lakini wengine pia wapo ambao wamefanya zimekamilika na verse zao nazo. So nafikiri pia na zenyewe ziko kwenye mpangilio pengine wa kutoka. Kwa hiyo watu wajiandae kwa lolote ile, kwa sababu Champion ni wimbo wa kila mtu. Kila mtu ni champion, kila mtu ana nafasi ya kujivunia wimbo wa Champion. So mimi nafurahia kuona hilo.
Okay, sawa. Tukiangalia mafanikio ya ngoma ya Champion yamempa picha gani sasa hivi Kontawa kwenye hii industry ya muziki?
Kuna namna yamenionyesha na kuna namna yamenipa nguvu ya kuamini ninachokifanya na kutamani kuendelea kufanya zaidi ya hichi ninachokifanya, kwa sababu nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu sana kwenye njia tofauti tofauti tofauti. So kufikia hatua kupata wimbo ambao unaupeleka kwenye jamii na jamii wanaupenda, so maana yake kuna kitu kinaongezeka akilini kwamba au kama watu wanapenda hivi, so natakiwa mimi pengine ni deal niguse wapi, niguse wapi, niguse wapi, pengine naweza nikaa zaidi kuwa nao karibu zaidi. So mimi binafsi kuna elimu nimepata ya kuendelea kufanya muziki wangu vizuri zaidi kwenye hichi baada ya hii Champion.
Okay. Baada ya Champion na DM zikawa nyingi.
Yeah. DM muhimu. Unajua watu mambo yakishakuwa yanaenda viral, DM lazima ziongezeke.
Okay.
Sio jambo baya, hata watu acha watu wajae.
Acha wajae.
Kabisa.
Mimi nakuaminia. Nakupa nafasi fulani hivi.
Unaniaminiaje yani?
Nakupa kwenye nafasi fulani, nakuweka kwenye nafasi fulani. Unajua kila mtu ana yule mtu ambaye anasema yule bwana. Kwenye list ya DM tukiangalia, unaweza ukakuta hata mama yangu saa nyingine kaingia kwenye DM ya Tawa. DM zinakuwa nyingi.
Unajua mimi uzuri kila mtu ana nafasi ya kufanya anachojisikia. So mimi wala sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Mashabiki wameongezeka.
Hicho ndio kitu ambacho zaidi nakishukuru kwa sababu nimepata watu ambao sikuwa nao. Wamenifanya nifunguke akili, nione pengine kama nilikuwa nawaza hadi hapa, pengine niongeze zaidi ya hapo, kwa sababu pia nimejikuta kwamba naona okay, kama nikifanya hivi wanakuja hivi, kwa maana yake nikifanya zaidi nitapata zaidi. So mimi binafsi kuna kitu nimejifunza kwa sababu nilipata mashabiki wapya ambao hawakuwahi kuwa mashabiki zangu. Sasa hivi ni mashabiki zangu ambao wametokea kuwa wananiamini ile kinoma noma. So mimi pia sitaki kuangusha au kupoteza imani yao kwangu. Lazima niendelee kufanya vitu vizuri ili mradi ku maintain hao watu na kuongeza watu wengine zaidi.
Okay. Kabla tujaenda mbali zaidi, mimi natamani kufahamu Tawa anaangalia nini kabla ya kuachia ngoma, au ni mwendo tu wa kuachia hii, akikaa kidogo anaachia nyingine? Unaenda na upepo bwana, sasa hivi kuna upepo gani? Sasa hivi kuna ugomvi sana kwenye mahusiano. Hebu nitafute goma fulani vila mahusiano niliachie.
Mimi sijawahi kufuata upepo mimi. Mimi na mawe kibao mimi kuna rekodi. Alafu kuna namna tu mimi nikaa meneja yangu kuna dule letu tukisikia tukaona ile bwana ile mbona kali. Hii bwana hili kwa sasa hivi hili kama tuna mudi nalo hili. Hata tukisema tulitoe tukifanyia promotion tunaifanya promotion kwa mudi. Yaani tunakuwa tuna mudi nayo kuipromote. Tunaliachia. Yaani sisi hatunaga iana sisi yani. Inaweza tukaamka pengine inaweza tukaamka tukajikuta ngoma inayofuata tumerekodi mwaka jana, tunakuja pengine tutaka tulitoe sasa hivi. Na mwaka jana ilikuwepo hatukulitoa, lakini pengine mudi yetu sasa hivi tukilisikiza tunaona ya sasa hili ndo tunaondoka. Kwa hiyo Inategemea na sisi wenyewe tu tunaangalia kwa nafasi yetu na kwa wakati wetu, pengine hii inatufaa na pengine tutaipromote kwa namna gani na namna gani, hadi promotion yake itaisha kwa muda gani na itakuwaje itakuwaje, na itatusaidia, basi tunatoa.
Okay.
Yeah.
Kwa hamna ile kuangalia upepo kwamba huu upepo fulani unaenda na
Na mimi siangalii upepo.
uangalii kabisa.
Labda upake rangi, lakini siangalii.
Labda.
Upake rangi.
Okay, sawa. Kama nakumbuka vizuri kuna kauli ambayo Godzilla aliwahi kuisema kuwa hit songs zinaongeza sana masnichi. Kwa hii ambayo umeifanya Champion, imekuletea beef labda kwa washikaji, wana wa karibu?
Mimi hapa sipo tayari kuwa na bifu na mtu yoyote.
Okay.
Kuna mtu atakuwa yupo huko kwa ajili ameshakuwa na kinyongo, ameshakuwa na beef huko. Yeye atajua yeye na maisha yake.
Huyo ni yeye.
Yeye ni yeye. Mimi nachikaga tu kabisa.
Okay. Wewe unachekaga tu.
Mimi nachikaga tu.
Haujali.
I don't care, yani life is too short. Kwa siwezi kumwaza binadamu mwingine kwenye engo ya ubabaifu. Nawaza ya kwangu zaidi. Yeah.
Mimi niliona comment nyingi sana kwenye page yako ya Instagram. Kama na wewe ulipata nafasi ya kuzipitia zile comment. Tusizungumzie kwanza. Nataka nifahamu hili hapa. Champion ni ngoma ambayo inazungumzia maisha ya wanadamu, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, haswa wale ambao wanafanya hustling za maisha. Na ukizingatia kwenye ile ngoma kuna hadithi ya maisha ya uhalisia ambayo umeizungumza. Lakini tumeshangaa kwenye remix yake imekuja ni ngoma, yani imekuja ngoma nyingine ambayo ina ladha nyingine kabisa. Imekuwa kama ni ngoma fulani vya kutupiana madongo kutoka kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yani kama ni diss track fulani hivi kwa yule ambaye ulimshirikisha kwenye ile ngoma. Hii imekaaje? Tawa haijakuletea shida labda?
Mimi sijaona shida kwenye upande wangu mimi kwa sababu moja. Sikuwahi kubadilisha verse yangu yoyote.
Yes.
Nilichokiimba mwanzoni ndio hata kwenye remix pia kilikutwa hicho cho kimeimbwa. Sikuwahi kuedit pengine kumzungumzia mtu kwenye wimbo wangu, mimi nilizungumzia maisha yangu na wananchi wangu. Hiyo ndio ilikuwa side yangu mimi. Nafikiri mimi niliplay smart sana kwenye side yangu na hiyo ndio ninachojivunia. So mimi pia siwezi pangia mtu mwingine aimbe nini, ilhali mimi nikiwa najua pia pengine kwenye yeye akiimba kwenye wimbo wangu kuna kitu mimi kitaongezeka kwenye harakati zangu, sababu nobody know my life story. Hajui, hamna mtu anajua wapi Kontawa ametoka, Kontawa nyuma yake kuna wakina nani na wakina nani. So mimi pengine mwenyewe kwenye kuna muda vitu vinatokea, inabidi mwenyewe pia niangalie side yangu, yo. Mimi nasonga mbele, natakiwa kuna hichi kitu kimetokea kinakuja hivi kitaniletea faida gani? Kuna moja mbili tatu na ambayo pengine nilikuwa sina. Okay. Tunafanyaje? Kitaniongezea? Kitaniongezea, basi sawa tuondoke nacho. Kwa hiyo mimi pia mwenyewe nakaa napima, naangalia kama kitanifaa naondoka nacho, kama hakinifai pengine na kimute. Sha mute vitu vingi sana. Lakini mara nyingi pia lazima niangalie pia mimi mwenyewe wapi naenda, wapi nimetoka, wapi naenda. Story ni nyingi. Huwezi mzuia binadamu kuongea anachotaka kukiongea kwenye kitu chochote kile. So mimi binafsi yani mimi sikuwa na tatizo wala sina noma mimi. Kwa sababu mimi yani ukinisikiliza utasikiliza tu. Tumeishi na watu Mungu kuna mkono wa mtu. That is me. Yeah.
Hivi ile ngoma kwa jinsi ambavyo imezungumziwa, kuna maneno ya wazi ambayo yamesemwa kwenye upande kutoka kwa upande wa pili. Naizungumzia WCB. Yani the way ambavyo wameimba, yani unaona kabisa direct hii wamemgusa mtu fulani kutokea sehemu fulani. Haujapata labda simu kutokea kule, labda kuzungumzia ile nyimbo na nini, kukwambia dogo hapo umekosea?
Sasa mimi sijui hapo nitakuwa nimekosea wapi. La, sidhani kama inaweza katokea simu ya hivyo. Watu game ujue sasa hivi na upendo sana. Watu wana upendo sana, watu tunapendana sana. Na wala sitegemei hiyo simu itatokea kwa sababu watu wote mimi niko nao sawa. Simu zinaita tunawasiliana kama kawaida. Yaani kwenye upande wangu mimi yani kabisa sijaona kama mimi kuna tatizo pengine mimi nimelifanya. Yaani kwa sababu yani pengine mimi hapa pengine ningefanya kitu hicho ndio ningeuliza swali la hivyo, ningesema pengine na kitu cha kujibu. Lakini mimi kila nikiangalia, kila nikipima naona wala sijapokea simu ya hivyo. Na watu wote ambao pengine ambao inawezekana ikawa sio sawa, mimi niko sawa nao na pia wao wako sawa na mimi. Kwa hiyo yani hii game yetu sasa hivi tofauti na zamani. Zamani pengine ungeona sasa pengine kuna watu wamejibu madongo madongo manini, lakini kuna love sasa hivi. Vitu vingine mtu anajua sasa hivi huu ni kutafuta ugali, mtu anatafuta ugali pengine hapa na pale. Ni vitu vinaishaga. Haya vitu vya maneno ya kwenye nyimbo siku hizi sio michongo mikubwa sana kabisa.
Sawa. Mimi natamani kufahamu ni dili gani jingine Tawa amelipata kutoka kwa Harmonize baada ya ngoma yetu Champion kwenda viral. Maana ngoma imepokelewa japo kwa comment zimekuwa nyingi. Yaani ukiona mpaka comment za matusi zinatoka, za kukashifiwa, kuambiwa bwana ngoma umeiharibu na nini. It means mtu alipata time yake akaenda akaisikiliza ile ngoma, akajua ni nini kimefanyika mle ndani, ndio maana akaja akacomment matusi na maneno ambayo yamekomentiwa. Ni deal gani jingine Tawa amelipata kutoka kwa Harmo?
Kwanza nimepata tag ya remix, imeniongezea watu wapya ambao pengine mimi sikuwa nao, imeniongezea mashabiki wapya. Unajua nikwambie kitu kimoja. Tanzania kuna watu karibia milioni 61. Sio kila msanii anaweza kuwafikia wananchi wote au milioni 61. Kwenye Champion pengine imetoka imetimiza streams milioni. Kwenye hao milioni kuna Wakenya pia, kuna Uganda, kuna watu wa Canada, kuna watu wa wapi, sio Tanzania wote. Pengine lazima utabalance balance humo kwenye percentage hao watu. So tukiongelea tu nchi yangu hii hapa ya Tanzania, ndio mimi nimepata pengine streams milioni. Hiyo let's say ni original. Ametokea mtu ambaye yeye na nyimbo zake zinafikishaga streams hadi milioni 10, milioni 20. Anataka kujump in kwenye wimbo wangu. Mimi nikimchukua huyo mtu nikimweka kwenye wimbo wangu mimi nitakuwa na hasara.
Huwezi kuwa na hasara.
Maana kama yule ameongezeka, maana wale watu wake wanaomfahamu yeye, wanaomfuatilia yeye, hata wakikutana na zile comment za wale watu milioni au watu 900,000 au 700,000 ambao wanasema ameharibu, watataka kwenda kujua ameharibu nini. So ile ameharibu nini ndio iko trend namba 1 sasa hivi. Yeah, so namba 1 on trending.
Tunashikilia namba 1 pale.
Ile original iko bado still on trending. Na mangoma karibia matatu mimi yako trend, yani kwamba kwenye trend ya Tanzania mimi na nyimbo karibia tatu zimeingia. Sio nyimbo tatu. Na nyimbo karibia 7 sijui 8. Na mastori yangu yale ya zamani ambayo yalikuwa huko nilipigaga imerudi trend. Yote yamerudi trend. Kwa hiyo sio kitu kidogo hicho. Mimi binafsi naona kama kwa target pengine ya biashara kwa upande wangu mimi niko sawa kabisa na niko fine.
Umefika sehemu fulani ambapo ulikuwa unatamani.
Sikuwa kwenye hiyo sehemu. Sikuwa kwenye hiyo sehemu. Unajua zinatokea nyimbo nyingi sana. Kuna kitu kimoja ambacho mimi namshukuru Brother Nay ni kitu kimoja. Brother Nay kitu moja kitu ambacho amekifanya, aligundua wimbo wangu ni mkali, pengine unaweza kupendwa, lakini kitu ambacho alikuwa amekiwish. Zinatokaga ngoma kali kama Champion nyingi sana tofauti tofauti. Lakini wasanii zile nyimbo zinashindwa kuwafikia watu kwa sababu zilikosa pengine mtu mmoja tu wa kuaminisha watu kwamba huu wimbo ni mkali, au wa kufanya ule watu wakausikiliza huu wimbo. Ushaona vizuri. Kwa hiyo kwanza leo tu kufanya verse kwenye wimbo wangu mimi kwa mara ya kwanza kutoa ule wimbo ilinisaidia mimi watu wengine ambao wanamwamini Nay kutaka kusikiliza huo wimbo ni upi. Kweli iliongeza ile spirit ya kutaka kuaminisha watu. Pengine ningeutoa mimi ungefanya vizuri, lakini pengine kwa sababu tu watu wengine hawajakufahamu au hawajakujua, pengine kuna sehemu ungefika afu singefika ile step hiyo. So alivyotokea Harmonize pia nikaona kama alichonisaidia Nay, alichonisaidia brother Nay kunipush na kuaminisha watu. Yaani namshukuru sana. Na kuaminisha watu kwa hatua fulani. Huyu mwingine naye ana nguvu. Ataniongezea watu wengine ambao pengine wanahitaji ile huduma ya Champion. Kwa sababu nyimbo ya Champion ni kama vile huduma ya kiroho sometimes inaenda kupa motisha ya kufanya kazi na kila kitu. Ndio maana hata ukiingia kwenye hizi digital platform za kusachia muziki, ukifika asubuhi lazima utakuta top searched pale, lazima ukute boom na ni Champion inakuwa mara nyingi, utakuta Boomplay mara nyingi ipo namba 1 pale iko juu. Kwa sababu pengine ni nyimbo ambayo mtu akiamka asubuhi amewasha gari, ameconnect, ameweka Champion, anawahi kazini, inampa ile hamasa kuna bwana ngoja nikapambanie hivyo. So alipotokea mtu mwingine ambaye na mimi kabisa huyu ataenda kuniaminishia watu wengine kutaka kusikiliza wimbo wangu na kuniongezea watu wengine ambao watazidi kuniamini, lazima nione hiyo kwangu mimi nione kama ni nafasi ya fursa. Na nimetumia kama kwa upande huo au kwa namna hiyo ambayo imetoka. So mimi binafsi, lakini siwezi laumu mtu kucomment vibaya, siwezi kulaumu mtu kuwaza tofauti na pengine ambavyo mimi nimewaza. Yaani kila mtu ana nafasi na uhuru wa kuongea chochote. Yeah.
Sawa. Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Connection ya Harmonize na Kontawa ilianzia wapi mpaka mkakutana, akaongea au kaongea kuhusiana na swala zima la remix?
DM ni nyingi sana. Yeah, kama nilivyosema mwanzo DM ni nyingi, so nashukuru Mwenyezi Mungu. Harmonize aliona nilichokifanya, alini DM, akaniambia bro, yo bro, I see you, unakuja kuwa msanii mkubwa sana. Talent yako ni kubwa sana, nimependa wimbo wako. Nataka nikubless. Nikubless. So ni check, akanitumia namba ni check. So nikamcheck, nimcheck yuko na vibe, ngoma kali sana hivyo. So unajua baada hapo tumie beat, nikamtumia beat, alikuwa yuko Zanzibar kama sikosei. Kama siku tatu hivi akanipigia simu yeye mwenyewe. Bwana uko wapi? Kama nikamwambia niko zangu. Niko maskani nimechill. Ibuka. Kabla kuibuka akanisikiliza kwenye simu verse ambayo baadaye kama ah bro. No, nikamwambia njoo, nikamwambia fresh, nikatoka nikaibuka nikamfuata hadi kwake pale. Nikamsikiliza vizuri, nikamwambia bro shukrani sana.
Sababu that's for me, wewe ni mtu mkubwa ambaye kuna wasanii kibao wanatafuta collab na huyo Harmonize. Kwa namna yote, kwa gharama yoyote, na wanakosa. So eti mimi leo imetokea hiyo nafasi ambayo pengine kivyovyote vile lazima kuna hatua ione, lazima kuna hatua itakuja au itakuwepo from there. From there mimi nimepigiwa simu za deals tofauti tofauti, sure vizuri, ambazo pengine sasa hivi nipo kwenye maongezi nayo. Tayari wameanza kuwa wananiamini kwa sababu pengine anaaminika na watu wengi tofauti tofauti. Pengine baada ya pale naweza kupata riziki ambayo familia yangu au wazazi wadogo zangu naweza nikakaa sasa, mama akituma akiomba 10,000 namtumia laki, so sio kitu kidogo. Yeah.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu hichi hapa kingine pia. Umefanya ngoma mbili kama sikosei na Tunda Man.
Yeah.
Kuna ile ya kwanza na hii ya pili. Na mara nyingi sana mnavyopata nafasi ya kufanya ngoma kuna vitu vingi huwa mnavizungumzia. Tunda kuna comment kuna sehemu ambayo alisema kwa nini kizazi cha sasa hivi mnapenda kujichubua sana? Alafu ukajibu hizo stories za zamani. Mimi nataka ulizungumzie hili. Kwa nini ulimcrush mapema sana kwamba hizo stories za zamani ikiwa bado kuna watu wanaendelea kujichubua na kizazi cha sasa hivi imekuwa ni watu wengi ambao wanapenda kutumia lotion kuliko kitu kingine chochote kile?
Story fulani ambazo zilishapitaga, yani nilimclash kwa sababu ni story ambazo sio mchongo wala ni kwa nini atukanyage hivyo. Unajua mimi naona kama ametukanyaga sana, yani kwamba anajichubua nini wakati kama tusema sana hivi wakati maniga nini maniga pake wako vizuri kabisa.
Unasema sana. Okay.
Hao ambao wamesemwa wako vizuri kabisa, hawana noma wala ni. Kwa hiyo nikaona si unajua yule ni kama fun, ile ilikuwa kama ni wimbo fulani hivi ambao wa kufurahisha watu kusikiliza, watu kuenjoy. So ni zile kama story ambazo pengine zipo zinaendelea endelea, lakini pia ni story ambazo zilishapitaga. Sasa hivi hamna story hiyo ya watu kujichubua. Ishakuwa ni si mchongo tena. Alafu pia mambo ya kujichubua haya yako toka miaka hiyo. Watu yani wanashajichubua watu miaka kibao, kwa hiyo kitu cha kawaida.
Sasa hivi ameongezeka tu.
Vijana sasa hivi acha vijana wakoboke tu.
Sawa. Mimi natamani uniambie hili hapa. Umeisikiliza ngoma ya Lunya inaitwa Simu?
Noma.
Ngoma sana.
Kali.
Unakubaliana na ile comment yake alisema kwamba yeye ndio Mangwea wa kisasa?
Inawezekana, unajua kila mtu ana feeling ya kuongea anachokinaniliu. So kila mtu anaweza kaangalia pengine kwa side yake, kwa nafasi yake. Mimi namkubali Lunya ni msanii mzuri sana, ni rapper mkali. Ana appreciate anachokifanya. Pia nashukuru pia yeye mwenyewe ni mmoja mtu ambaye ana appreciate anachokifanya. Tunakaga, tunapiga stories hapa na pale, tunashauriana, tukipata nafasi ya kukutana hivi na hivi bwana, hivi na hivi na hivi. So mimi naamini kwenye pengine hapa ambacho yeye anakiamini, kwa sababu ni msanii ambaye asha prove watu, kashafanya mangoma ambayo watu wanasikiliza, yanapendwa. Sio kitu kidogo. Kuna wasanii karibia laki na laki wako mtaani, wanafanya wana rap tu kila siku, wanaimba tu kila siku, lakini kupata nafasi msanii kuwa yuko sehemu fulani anasikilizwa na watu sio kitu rahisi kabisa.
Sio kitu rahisi kabisa. Okay. Sawa. Ikitokea sasa nafasi Tawa anatakiwa labda asajiliwe chini ya lebo fulani. Let's say chini ya Konde Gang. Tawa yuko tayari kuwa chini ya Konde Gang kusimamiwa kikazi na kila kitu? Hello.
Mimi nachikaga tu. Nataka nisainiwe kwenye lebo eh. Mimi hapa binafsi naweza nikasema sasa hivi kwa sababu bado niko sawa. Mimi mara nyingi nikwambia kitu kimoja. Sasa hivi kidogo nitakuwa muongo nikisema nataka kuwa kwenye lebo kwa sababu yani kuna misingi ambayo tayari nishajitengenezea ambayo pengine natamani kama kidogo nione naipambania mimi mwenyewe kuwa naikuza, lakini moja ya kitu ambacho mimi pia natamani kuwa giant kwenye hii game siku moja. So ukiwa unataka kuna vitu unataka kuvifikia kwa ukubwa fulani, inabidi kidogo kuna namna ya kufanya. So binafsi mimi hiyo ni sijafikiria bado kuwa kwenye lebo yoyote, bado sijafikiria kwa kweli. Mimi najua wananchi wanapenda ninachokifanya, lakini pia hata hivyo mwenyewe pia yani nafikiria sana kwenye kujipush mimi mwenyewe kwa sasa hivi. Yaani hicho ndo nachokiwaza zaidi kuliko kitu chochote. So yani sijataka kukaa kuwaza mimi kwa sasa hivi, sio muongo. Sijawaza. Mimi nafikiri kuna vijana wengi sana ambao wako mtaani, hawatu hawajui kabisa, wanahitaji kwenda kwenye jamii wajulikane. So sehemu kama zile ni sehemu, kwa upande wao ni sehemu safe sana kwa sababu zitawasaidia. Mimi hadi hapa nilipopambana nilikofika, sijafika pakubwa sana, lakini tayari wananchi wanaweza kunisupport kuanzia hapo kuelekea mbele. So mimi nafikiri tunahitaji support za wananchi, waendelee kunisupport na kwenye ninachokifanya, sababu na kazi nyingi nzuri, tutasonga. Yeah.
Champion inaenda, mambo yanakuwa mazuri. Tunategemea nini sasa hivi? Tunamaliza mwaka Tawa bwana, acha kufikiria sana. Wewe tuambie tu tunamaliza mwaka na kitu gani? Unatugia album, unatuachia EP, unatuachia Champion tuende nayo.
Mimi mwaka huu sitoi EP wala album.
Okay.
Sina plan hiyo, lakini nafikiri hizi tarehe zinaenda sana hizi. Zinaenda sana. Sasa sijajua hapa itakuwaje, lakini nafikiri kwenye Disemba kuna kinu.
Kuna kinu lazima nikitupe. Yaani mimi sitaki hata kupoa na watu, yaani sitaki kupoa kabisa. Na pia wapenzi wa mastori yale ambayo napigaga mastori, kwa kuna vitu wajiandae pia kwa story, kwa sababu muda wote naweza nikapandisha pia story mpya. Yeah, kwa sababu huwa napigaga mastori yale kama bonus. So unaweza tukapokea bonus ya story tena baada hapo wakapata official track. Lakini mimi waga sasa hivi yani time ya kusubiria nini vitu yani mimi sitaki kupotea kwenye reli kabisa. Yani nataka kinu ni kinu, kinu ni kinu, vinu ni vingi sana.
Tupumzike.
Tupumzike kwa nini? Tutapumzika tukifa.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako bwana wanaokutazama sasa hivi.
Hey yo, hey yo, what up, what up? My name is Tower. Mimi nachikaga tu. Eh bana, kijana wenu, ndugu yenu, naomba muendelee kusupport muziki wangu. Support yenu kubwa, upendo wenu ni mkubwa sana. Wimbo wetu unazidi kufanya vizuri, uko trend namba 1, uko trend namba 10, tuko trend namba 14 pale. Tuko vizuri, upendo wenu ni mkubwa, mapokeo ni makubwa sana. So naomba tuendelee kusupport. Bwana, kama umeusikiliza wimbo wa Champion na unao kwenye simu na kuna rafiki yako unajua kabisa hajausikia, kuna kaka yako, kuna mjomba wako, kuna shangazi yako unajua kabisa huu wimbo hajausikia, mtumie. Ukishamtumia mwambie amtumie rafiki yake ambaye anahisi hajausikia. Tusambaze rafiki amtumie rafiki, rafiki amtumie rafiki. Huu ni wimbo wetu wote. We are the champion. Oh yeah.
Thank you.